Tunakuja mbele zako wakati huu. Mungu wewe unastahili. Enda mbele za Mungu ukashukuru Mungu kwa ajili Mungu amekuwezesha, kwa ajili Mungu amekuongoza, kwa ajili Mungu amekupigania. Endelea kumshukuru Mungu na pia uliye Mungu. Mungu, nimekuja mbele zako. Mungu, nimeleta malilio yako mbele yako. Mungu nirehemu. Mungu nionyeshe njia mwaka huu. Mungu, katika familia yangu, katika kazi ya mikono yangu, katika fedha zangu, Mungu upate kuimarisha, niongoze katika ile hali, niongoze katika maisha yangu, niongoze katika kila kitu ambacho nafanya, niongoze katika biashara yangu, niongoze katika kazi yangu, niongoze Baba, niongoze Mungu, niongoze wewe ni kimbilio. Hatuna Mungu mwingine, ni wewe peke yako. Tunakuja mbele zako wakati huu, nimekuja Mungu niongoze, unibariki, ubariki familia yangu, ubariki biashara yangu, ubariki masomo yangu, ubariki kazi ya mikono yangu, ubariki kanisa hili. Nakuja mbele zako Mungu niongoze katika shule, niongoze katika maisha yangu, niongoze katika kazi yako, niongoze Mungu, niimarishe katika maisha yangu, imarisha katika kiroho, imarishe katika kimwili, ugonjwa na maradhi ambayo inatusungukia Mungu ipate kushindwa. Naomba utabiri Mungu utatenda. Enda mbele zako watu kumshukuru Mungu, nakushukuru sababu wewe ndio mweza vyote, wewe ndio unatupigania, wewe ndio unatuwezesha. Asante, tutarudi kwako, sifa na utukufu unarudi kwako. Naomba tutabiri kwa Mungu utatenda, katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nakuja mbele zako mchana wa leo. Mungu, nakushukuru kwa uongozi wako, umetuongoza vile mwaka imeanza, umetuongoza katika kanisa hili. Mungu, sifa na shukrani inarudi kwako. Mungu, tunakuja tukisema kuwa Baba, wewe ni Ebeneza, hakika wewe unaweza, hakika hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu Baba. Baba, ninasimama hapa nikitaka kupanda, lakini mbegu ambayo napanda, maneno ambayo naenda kuongea, mafunzo ambayo naenda kufunza, Mungu wache itoke kwako, isitoke katika kinywa changu. Fungua mbingu, wapendwa hawa wakisikia hili neno, wacha waishi kulingana na mapenzi yako, wacha waishi kulingana vile wewe unapenda waishi. Mungu bariki mtu hapa, akitoka hapa Mungu atarudi na ushuhuda kuwa Mungu umetenda katika maisha yake. Akipokea hili neno, wacha hili neno limuongoze, wacha hili neno limpeleke katika kiwango kingine, wacha hili neno liangalishe maisha yake Mungu, sababu wewe utatenda. Akirudi hapa kama ako na ushuhuda, sifa na utukufu itarudi kwako. Naomba tukijua kuwa Mungu utatenda, katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu, na kanisa lote tuseme amen. Haleluya. Hebu tupokee viti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ulio mwema. Pia mimi namrudishia Mungu shukrani kunipea nafasi hii kuleta neno. Si kwa uwezo wangu, bali ni Mungu ametuwezesha na amekuwezesha wewe kufika mahali hapa usikie kutoka kwake. Mwezi huu ni mwezi ambao ni wa kuomba na kusali na kufunga. Nataka tuombe kila mwaka ukianza, tunaanza na maombi ndio tuweke msingi ulio imara katika maisha yetu, tuweke msingi ulio imara katika Ukristo wetu, tuweke msingi ulio imara katika mambo ambayo tunafanya. Tunaanza mwaka kwa kuomba na kufunga. Mada ya mwezi huu ni nguvu ya kuomba na kufunga, nguvu ambayo tunapokea tukiomba, tukifunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo ama wakati huu ningetaka tukujifunze juu ya kuomba na kufunga, utapata nini? Wewe ukiomba na ufunge, kwa nini uombe na ufunge? Ama ukiomba ukifunga utapata nini? Sababu kuna watu wanashangaa, kwa nini tuombe na tukifunga? Kwa nini tunyime chakula? Kwa nini tusikule? Kuomba na kufunga tu si ati ni kuacha kukula chakula, lakini vitu vyote ambavyo vinafurahisha maisha yetu, Unaweka kando kidogo kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Unaweka kando kidogo kwa sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Vile nilisema tukianza, nilisema tukifunga siku 21, sitaki tufunge na tukufe kama watu wa Shakahola. Tunasema tunafunga kutoka asubuhi, unafika jioni unafungua. Unaanza na maji moto, alafu ukule chakula chako. Asubuhi unaanza for 21 days. Usifunge alafu watangaze Pastor Sabuni wa Integrity Bungoma ameweka watu wamefunga mpaka wamekufa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukue na hekima. Na nikasema kama wewe ni mgonjwa usifunge. Kama wewe ni mjamzito usifunge. Kama wewe unanyonyesha usifunge. Kufunga ni kwa watu ambao wako na afya bora. Unafunga ukitafuta uso wa Mungu. Na hata wewe kama ufungi, omba. Amka usiku wa manane, omba. Kila saa omba, mchana omba, kila wakati omba. Ukiomba unapata nini? Ukiomba unapata nini? Kitu cha kwanza ambapo unapata ukiomba, nataka sisi wote tukuwe na Biblia ya Kiswahili. Tafadhali Pastor Nixon, tafuta Biblia ya Kiswahili, utakuwa ukisomea vifungu vya Kiswahili. Biblia ya Kiswahili. Ukifunga, ukiomba, ukifunga, kitu cha kwanza ambacho utapata, utapata utakatifu. Sasa ile unaomba ukisali, utapata utakatifu. Mungu atakupea, utasonga karibu na Mungu na Mungu atakupea utakatifu. Ni njia ya kujitakaza. Sasa ile unaomba ukifunga ni njia moja ya kujitakaza. Ukiomba, ukisali, ukifunga, ukiweka kando yale ambayo ni maovu. Ndio sababu nilisema mwezi huu kama wewe ni mke, mwezi huu kama wewe ni mume, si wakati wa kugombana na mke wako ama kuleta changamoto katika ndoa, ama kugombana na bosi wako, ama kugombana na mtu ambaye unafanya biashara. Wacha mwezi huu ama siku 21 hizi zikuwe siku za manufaa katika maisha yako, zibadilishe maisha yako. Ukiomba, ukifunga ni njia ya kujitakaza, to sanctify and purify yourself. Ni wakati wa kujitakaza. Unajitakaza, ishi katika kujitakasa, ishi ukijua kuwa mimi namhudumia Mungu. Na vile unajitakaza, si ati baada ya siku 21 unawacha. Hapana, hii ni kitu ambacho tu ni njia moja ambayo unajitakaza nayo. Mungu ukiomba, ukisali, yeye atakutakaza kama unaomba utakatifu wake. Katika kitabu cha Mathayo 17:21, Mathayo 17:21, Biblia inasema hivi: lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa kusali na kufunga ndio kile chochote ambacho wewe unaomba Mungu atakupea, ila kwa kusali na kufunga. Omba Mungu, funga, jinyime, jinyime kidogo. Nafurahia wakati tulikuwa tu mwaka huu ulipoanza, tukasema tunataka tutengeneze praise and worship yetu ikuwe vizuri. Na wakati tulitafuta wakati wa kufanya mazoezi, tukatafuta, tukatafuta, tukakosa. Watu wengine wanasema saa 11, wengine wanasema saa 12, wengine wanasema saa 9, wengine wanasema saa 8, wengine wanasema after lunch. Tukasema sasa wakati mzuri, wengine wakapitisha ni usiku. Hiyo ni wakati wa kujinyima, ujinyime usingizi wako sababu ya kufanya mazoezi ya kumtukuza Mungu. Wapendwa, nawaambia kujinyima si rahisi. Hata kujinyima tu usingizi si rahisi. Mtu kukesha tu kuomba si rahisi, kwa sababu ibilisi anapata wakati mwembamba, wakati mwafaka wa kupiga sisi, sababu wewe hauna wakati. Mchana uko busy, uko kazini, usiku ukienda kulala kuisha, haukumbuki. Unafaa uimbie Mungu, haukumbuki. Unafaa uombe, haukumbuki. Ndio shetani anakupiga kabisa, anapata wakati mzuri wa kupiga na kukuhangaisha, sababu wewe Mwenyewe haujapata wakati. Tuko busy mpaka kwa Mungu. Hatuna wakati wa Mungu kabisa. Tuko na wakati mwingi, lakini wakati wa Mungu hatuna. Tuko na wakati wa kufanya kazi, tuko na wakati wa kufanya hili, lakini wakati wa Mungu hatuna. Ndio sababu wewe ukiona unapitia mateso, unapitia hii, unapitia hii, usijiulize kwa nini. Wewe mwenyewe umetenga wakati wako na Mungu ama hujatenga? Wakati wako mwingi unafanya nini? Ama ukiwa na wakati unafanya nini? Unafanya vitu zako. Ndio wakati ya kwenda kuona mtu fulani, ndio wakati wa kwenda kuona mtu fulani, ndio wakati wa kwenda kuona mtu fulani, ndio wakati wa kuongea kwa simu, ndio wakati wa kwenda kwa social media. Haukumbuki Mungu. Jifunze kujinyima. Jifunze kujinyima, jifunze kujinyima na kuomba na kusali. Hizi vitu zenye tunasema ni ukweli. Ni ile watu wengi hawaelewi, lakini ni ukweli kabisa, ni ukweli kuwa usipotenga wakati wa Mungu, na Mungu naye hatatenga wakati wako. Ndio sababu Biblia inasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Kama utarudia Mungu, utaenda kanisani unangoja Jumapili, usikuwe mshirika ama ukuwe mtu wa kuomba Mungu Jumapili peke yake, sababu wewe unakula kila siku na neno la Mungu ni chakula. Unaweza kula Jumapili ungoje mpaka Jumapili ijayo ndio ukule? La, haitawezekana. Lakini neno la Mungu unangoja Jumapili. Tafadhali tafuteni uso wa Mungu, nirudieni mimi nami nitawarudia, asema Bwana. Mtu atafutie Mathayo 6:13, Mathayo 6:13 na Mathayo 26:41. Mathayo 6:13 na usomee kwa sauti. Mathayo 6:13.
Maandiko yanasema katika Mathayo 6:13, usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Haleluya. Hiyo ni maombi. Hiyo ni maombi. Unaomba wakati huu ama hauombi? Wakati huu wa kuomba na kufunga, unaomba ama hauombi? Mpendwa, nakwambia na hili jambo ni jambo ambalo ukizingatia, uwe ukiomba, ukisali, ukifunga na umaanishe, itafanyika katika maisha yako. Usikae kama mtu ambaye hujielewi. Hata watu wakucheke, lakini kesho hii hawa watu ambao wanakucheka ndio watakuja kusherehekea na wewe, kwa sababu watu wengi utakuwa ukiomba kwa nyumba. Kuna watu wengi sana, nilikuwa kijana mdogo, wakati nilikuwa naomba nikifunga, wengi walinicheka sana, lakini kwa saa hii hao ndio wananiita twende tuwaombee. Mchungaji, niombee kwa sababu ya hili. Mchungaji, niombee kwa sababu ya hili. Lakini wakati alikuwa na nafasi hakuweza kumtumikia Mungu. Saa ile shida imekuja, ndio anaona kuwa anahitaji maombi. Usingoje shida ikuje, usingoje shetani akufikie ndio aanze kuomba. Anza kuomba kila wakati, jiweke katika maombi. Patikana kanisani, patikana katika uwepo wa Mungu, na Mungu naye atakuwezesha. Mungu naye atakupigania, sababu Mungu anajua walio wake. Kama wewe si wake, anajua. Ndio sababu katika ibada ya kwanza niliwaambia kuwa Mungu anatafuta roho za watu. Roho za watu ambazo ni kamilifu ni chache sana, ni chache mno, ni chache. Watu wengi wanaenda kanisani. Ndio mara mingi ninawaambia, jana ilikuwa Saturday, ungeenda mahali penye kuna night clubs, ungeona magari mengi sana yamepakiwa hapo, watu wako hapo. Saa hii nenda kanisani, utaona yale yale magari yamepakiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ama si ukweli? Hayo magari kama ungechukua picha hivi na utembee kwa makanisa tofauti, utapata yale yale magari yenye ilikuwa jana kwa night club, zenye zilikuwa zimejaa, ukienda kanisani unapata zimepakiwa hapo. Na kuambia ya kuwa Mungu anatafuta mioyo ambayo ni sawa sawa, lakini mioyo hakuna. Mungu akipata hata moja hivi anafurahia sana. Kwa nini? Kwa sababu watu wamefanya kwenda kanisa ni kama kitu cha kawaida, kama Jumapili lazima tuende kanisani, lakini hawajui ni kwa nini tunaenda. Kwa nini tunaenda kanisani? Kwa nini tunaomba Mungu? Mtu anangoja siku yeye amepata shida ndiyo siku ataomba Mungu. Usingoje wewe kuwa mtu unaomba Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 26:41. Mathayo 26:41.
Maandiko yanasema katika Mathayo 26 mstari wake 41, kesheni na muombe, msije mkaingia majaribuni.
Yes.
Roho iko radhi, lakini mwili ni mdhaifu.
Yes. Kesheni mkiomba. Biblia inajua, mwenye aliandika kitabu anajua, Paulo anajua. Mungu alipitia Paulo, anajua kuwa usipoomba na ukeshe majaribu yatakujia. Ndio sababu kuna watu wanasema the idle mind is what? The idle mind is what? Yes. Kesheni mkiomba, ndio msijitie katika majaribuni. Na waambie wapendwa, kesheni mkiomba. Tukisema fanya hivi tufanye. Wacha tuwe watu ambao tunatii vile Abrahamu alitii. Wewe ujiulize kwa nini vitu hazifanyiki katika maisha yako. Wewe unaenda kanisani sawa, lakini vitu hazifanyiki katika maisha yako sababu umekosa kutii ama unanung'unika kila wakati, unanung'unika tu kila wakati Mungu hata kukubariki kama wewe ni mtu wa kunung'unika, sababu Mungu anabaki Mungu. Wewe amefanya kama hajafanya atabaki Mungu. Kwa nini? Ayubu Mungu alimjaribu. Ayubu 1 hadi 15. 1:1 hadi 15. Ayubu Mungu alimjaribu. Shetani alienda kumjaribu. Wakati shetani alikuwa anatembea tembea, umeomba anatembea tembea anatembea tembea, Mungu akamuuliza, na wewe unatoka wapi? Akasema nimetoka huku huku unatembea tembea. Ehe, umeona leo katika harakati zako za kutembea umeona mtu wangu Ayubu? Akasema huyo mtu umembariki sana. Umembariki sana. Umembariki sana, umembariki sana huyu. Siwezi yeye sababu umembariki sana. Mungu akasema enda umwangalie, lakini usishike roho yake. Ayubu alipoteza kila kitu. Ayubu alikuwa mtoto 10, wasichana watatu na vijana 7, wote walikufa. Ng'ombe zikakufa, wafanyakazi wakaenda. Lakini Mungu alibaki Mungu. Ayubu hakuacha Mungu. Hakuacha. Licha hiyo vitu mpaka bibi yake akamwambia, sasa Mungu gani unaomba watoto wako wote 10 wamekufa? Ayubu hakuacha Mungu. Wewe hujajaribiwa ukafika hapo. Haujajaribiwa ukafika vile Ayubu aliteseka. Ayubu ni mtu alikuwa na mali. Sababu ni kifungo kirefu sana, ndio somo elewe. Enda usome Ayubu 1:1 mpaka 15. Utaelewa hiyo mambo yote yenye Ayubu alipitia. Shetani alimweka majaribuni. Wewe ni kitu kidogo, umelia, umetafuta mganga, umetafuta sijui nini, umeenda huku, umeenda kwa wasaji, kitu kidogo tu. Ayubu alipoteza mali yake yote, mifugo, ng'ombe yote, kondoo zote, mbuzi zote, mpaka watoto. Ayubu alibaki yeye na bibi yake peke yake, lakini hakuacha Mungu. Wewe kitu kidogo, majaribu kidogo, umeanza kutembea, umeenda huku, umeenda huku, lilia Mungu na Mungu atakurejeshea. Kila chochote umepoteza katika maisha yako, Mungu atakurejeshea maradufu katika jina la Yesu. Usianze kuhangaika, usiache Mungu uanze kuhangaika. Usianze kulalamika useme sasa huyu Mungu ameniacha, sasa huyu Mungu hakuachi, ni wewe unawacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuachi, ni wewe unawacha Mungu. Alama ya kwanza ilikuwa ni njia moja ya kujitakasa. Ya pili ni uwanja wa kushinda vita. Kusali na kuomba ni njia moja ama ni uwanja ambayo tunatumia kushinda vita. Niliwaambia hii dunia ni dunia ya vita kila mahali.
Ni dunia ya vita. Na wewe ukiwa nguvu kidogo, nguvu kubwa itakushinda. Na Biblia inatuambia ilitupea nguvu ya kushinda mpaka Ibilisi. Lakini kama imani yako ni kidogo, utashinda. Huu ndio dunia na kila mahali ni vita. Pahali unafanya kazi ni vita, pahali unafanya biashara ni vita, pahali unasoma ni vita, kila mahali ni vita. Shetani anapiga vita kila mahali. Huu ni uwanja wa vita. Mwenye nguvu atashinda. Naomba mtu siku ya leo ukuwe na nguvu ambayo itashinda shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe na nguvu ambayo utashinda shetani katika jina la Yesu. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, Paulo na Sila walikuwa wanaomba sana. Matendo ya Mitume 16:25, Paulo na Sila walikuwa wanaomba sana, walikuwa gerezani na ni mtu mwenye hakuwahi fanya kosa. Paulo na Sila walishikwa tu sababu ya kuhubiri Injili, lakini wakati walifika gerezani hawakuacha kuhubiri Injili. Waliendelea kuhubiri Injili, waliendelea kuhubiri Injili. Hauwezi kuwa gerezani na unafikiria kukua. Walikuwa gerezani, lakini walikuwa wanaimba Mungu, wanafunga. Wale wafungwa wengine wakiwacheka, wakiwaangalia, lakini hawa waliendelea kuomba na kuomba na kuomba na kusali na kuimba na kufunga. Baadaye nini ikafanyika? Gereza likafunguka. Minyororo yote walikuwa wamefungwa, yote ikafunguka. Na mtu Paulo mwenyewe hakuwa amefanya kitu chochote, si ati alikuwa amekosa. Hiyo ni njia moja ambayo tunashinda vita katika ulimwengu huu. Ukiwa ukiomba, ukisali, kama kuna yeyote anakupangia mabaya, kuna binadamu mahali anakupangia vibaya, kuna shetani mahali wanakupangia mabaya, ukianza kuingia katika kuomba na kusali na kufunga, hizo vitu zote wanafanya hazifanyi kazi. Unajua kesho huyu mtu umemaliza, kesho hawezi, kesho anakuona wewe huyo mtu kanisani umeng'ara vizuri, wanaangalia kwa ubaya huo na kajianguka tena. Kwa nini? Sababu unaomba Mungu. Sababu haya mambo yote hakuna mtu yoyote ambaye ako juu ya Mungu. Hawa watu wote wako chini. Na kitu chochote ambacho Mungu anapanga kukupea ama amekupea, hakuna mtu yoyote atakunyang'anya. Paulo na Sila waliomba. Tusome katika Matendo ya Mitume 16:16, 25 na 26.
Maandiko yanasema, ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, nao wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa la ardhi, hata msingi wa gereza ukasikika. Mara milango ya gereza ikafunguka, na ile minyororo iliyowafunga kila mmoja ikafunguka.
Sijui ni minyororo gani ambayo uko ndani, sijajua ni jela gani ama gereza gani umefungwa, labda minyororo ya umasikini, labda ni minyororo ambayo ni ya ugonjwa, labda ni minyororo ambayo umesukumiwa, minyororo ya ajali. Katika siku ya leo tunaikemea na tunailaani katika jina la Yesu ipate kushindwa. Minyororo yoyote ambayo uko ndani, minyororo yoyote ambayo ibilisi shetani amekufunga, siku ya leo Mungu anaenda kukufungua katika jina la Yesu. Kuwa na imani, kwa sababu ya kusali na kuomba na kuimbia Mungu, hiyo minyororo ambayo shetani amekufunga wewe, hauwezi weka pesa kwa mfuko zikakaa. Ukipata mshahara hivi umepigiwa simu, ugonjwa, unatuma yote. Ukipata biashara hivi umepata faida kidogo, kuna kitu kimetokea, umetuma. Hakuna maendeleo ambayo unafanya. Hiyo ni minyororo ya shetani amekufunga. Na katika siku ya leo nataka tuikemee na tuivunje katika jina la Yesu ipate kushindwa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ziko kwa maisha yetu sisi hatujui. Unashinda kwa nini wewe ukipata pesa hata haikai? Yaani ukipata tu inafuatiwa na kitu ambacho itakula hiyo pesa. Ukipata tu hiyo ni minyororo shetani amekufunga. Hataki uendelee, hataki uende kiwango kingine. Pesa Ikikuja wewe tu imeenda kwa hii, imeenda kwa hii, imeenda kwa hii, mpango ambayo umeandika resolution ya mwaka, mwaka inaisha, nyingine nyingine, bado saa hii uko kwa resolution ya 2022, 2020, haujafanya hata moja, na unaandika resolution, mwaka huu Mungu wacha nifanye hii, mwaka huu Mungu wacha nifanye, haifanyiki. Minyororo ya shetani amekufunga, minyororo ya shetani. Paulo na Sila waliomba na minyororo. Tukianza vile tumeanza huu mpango wa kuomba na kusali na kufunga, kila minyororo ya shetani, kila gereza ya shetani ambaye shetani amekuweka, ambaye shetani amekufunga, siku ya leo tunaikemea, tunailaani katika jina la Yesu. Haleluya. Waibrania 6:10. Waibrania 6:10.
Waebrania 6:10 maandiko yanasema, Mungu si mdhalimu, yeye hataisahau kazi yenu na upendo ule mlioonyesha kwa ajili yake katika kuwahudumia watakatifu, na hata sasa mnaendelea kuwahudumia.
Mungu hawezi kusahau kama umefanya mazuri, umeomba, umesali, umefanya mazuri, Mungu hatakusahau. Sababu niliwaambia wakati tunaenda kumaliza hii prayer and fasting, wakati ukimaliza kufunga, kuomba na kufunga, kitu chochote ambacho uko nacho saidia yule ambaye hajiwezi. Na ukiona hauna mwenye unapea, nilisema uko na nguo nyingi sana ziko kwa nyumba, leta, weka hapa, tutagawa watu. Uko na nguo, Mungu alikubariki, mwili kapanuka, nguo haikutoshi tena, leta. Ama kuna nguo pia hauvai, Mungu alikubariki wewe, mwili karudi sawa sawa, kama vile Ana aliomba mwili yake karudi sawa sawa, akatengeneza figa yake, mke mfalme akamuoa, umepunguza mwili yako, nguo haikutoshi tena, leta, tutapea wale ambao hawajiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Leta. Kama una chakula leta, tutaweka, tutaziweka, tutaziweka, tukimaliza kuomba na kufunga tutapea wale ambao hawajiwezi, sababu Mungu hatasahau yale umefanya mazuri. Wacha niwaambie wapendwa, hizi vitu huwa zinaambatana. Kama hujui siri za Mungu, ni vizuri huwa siri zenye nafunza huwa zinaambatana. Tukimaliza prayer and fasting, mwezi ujao tutakuwa tunajifunza juu ya imani. Hivi vitu zote zimenyooka, uko na imani utapata. Kuna series huwa nafuata na mtu kama unafuata vile na kufunza, hizi vitu huwa zinafanyika. Haya mahubiri si kwenda tu kanisani, si kwenda tu kusikia neno. Kuna vitu, kuna mystery, kuna siri ambazo unafaa ufanye vitu ndio hata wewe ubarikiwe. Usiende tu kanisani, tunaenda tu kanisani. Kuna vitu unafaa, saidia maskini, toa sadaka kanisani, toa fungu la kumi, omba ukifunga, sikiza Mungu zaidi na kuna vitu, tengeneza roho yako, usikuwe na chuki na watu, ndio utafute baraka za Mungu. Wewe uko na chuki na watu, wewe uko na vitu kwa nyumba, uko na mahindi imejaa store, uko na maharagwe, uko na mchele kwa nyumba, uko na sukari kwa nyumba, lakini maombi yako Mungu kwa hii prayer and fasting, huyo jirani mwenye anakosa chakula, Mungu namuombea mwaka huu apate chakula. Na wewe uko na chakula, chukua tu kidogo upe. Yaani analala njaa na wewe uko na chakula. Sure. Kuna vitu inaambatana. Unaona mwenzako anatembea yeye imeraruka. Na wewe una ng'ombe mingi kwa nyumba, badala ya kutoa wewe chote. Unaona mwenzako anatembea kiatu hana. Hadi tunamuombea apate kiatu. Kuwa baraka kwa wengine. Ndio sababu Biblia ilituambia Abrahamu, Mungu alikubariki ndio awe baraka kwa wengine. Hata wewe kuwa baraka kwa wengine, ndio Mungu naye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mtu ambaye me, I and myself. Hapana. Kuwa mtu ambaye unatoa. Hizi vitu zote zinaambatana. Huenda wewe unakuja kanisani sawa, lakini kuna mambo haufanyi. Unakuja kanisani sawa, ukatae, lakini kuna mambo haufanyi katika maisha yako. Kuna mambo yenye haiendelei vizuri katika maisha yako. Wewe ni namba moja, ombea Namba moja, lakini kanisani unakuja, hatukatai, utakuja kanisani, lakini kuna mambo hautapata. Tengeneza.